Poze akiniambia hi najipeleka. Poze ukuanga mali safi, ni muhandsome, alafu ni Mjaluo. Me I'm a retired cheater, my friend. I know these things. Hi guys, hi my people. Welcome back to our YouTube channel. Imekuwa long time. Hey, imekuwa long time before tulete mushene jamani. Na sahi Kenya ukiamuka ni mushene, ukikula lunch ni mushene, saa 10 ni mushene, saa 12 ni mushene. Jana usiku tumelala ndani ya mushene. Unaamuka unachelewa kazi mushene. Nikasema hapana, hata kama mimi ni mama kijacho, lazima nilete mushene, eh? Juu mdomo iko ready. So niko na mwenzangu hapa hivi mwenye mnamjua, at least ndevu imeanza kugrow. Kukaa mbali na kamera imefanya siku hizi ndevu ina grow, kamenona kako vizuri, kako kwa relationship. We thank God for that far. Introduce yourself. Oh.
Okay guys, welcome to our YouTube channel. Ni our, si ndio?
Eh. Wewe ongea Kiingereza ukamaliza bila kutaja Kiswahili.
So okay, nilisoma.
Sujaribu flow. Tunajua ulisoma.
Nilimaliza form 4.
Oh.
So guys, welcome back. We are back.
Yes.
Tuko hapa kuwaletea vitu moto moto. Sasa tumerudi.
Mambo ni mwecheche.
Mwecheche. Tumerudi mbaya sasa. Kwanza sasa tunarudi na maubaya.
Mwecheche.
So ni nyinyi mkae ready, muweke data wa wifi, mlipe mapema in advance.
Unajua hawa na wifi wanakuanga na 24/7. Wanakuanga na wifi. Walikuwa wanangoja sisi turudi. But you are back. Mambo ni mwecheche, mushene naye tutawaletea.
Kabisa.
Hata nikiwa leba nasema daktari anasema push, mimi niko guys. Wapea. Lazima mushene itakuja. Mambo imefanyika mingi hadi mimi mwenyewe nikamisi mushene.
Watu walikuwa wamemiss.
Sana. Wamenimiss jamani. Kuchamba wasanii kidogo, I'm back. Kuchamba wachungaji, I'm back. Kuwachamba, I'm back. Na uzuri sasa nikiwachamba na niwachambe vibaya mnaelewa ni mtoto. Sasa nawekelea katoto. Sasa nawekelea katoto. We, jana tulikesha. Ndio nimeamka leo saa 7.
Mahali.
Lakini hata hivyo ukikosa usingizi unaamuka leo saa 7. Sasa unajua hakuna kitu kinatufurahisha ni employee.
Alafu aekelee katoto. Asifu ndiko kalimwambia endea umbea ukose kulala.
No, unajua saa hii Kenya mzima saa hii hakuna watu wako na starehe kama ni employee. Si ati tutaki kazi juu imagine uamke saa 1. By saa 1 kupate kwa kazi. By 6 jioni ndio unatoka. Alafu unajua an employee kazi unaamuka time unataka. Alafu uzuri wenye wako employed, huwezi piga sherehe bila sisi an employee. Sisi ndio tunakuanga vibe juu tunakuanga na idol 24/7.
Tunaleta hiyo vibe.
So nyinyi
Yao ni kuleta pesa, sisi ni kuspend.
So nyinyi mnapiga kazi, sisi ni kuspend na tunapeana mshene time ya kulewa. Unapata mtu anapata mshahara unasikia naambia mbogi, we uko wapi twende mahali, na tunakuanga free. One call away.
Anytime.
Tushatokezea. Yeah, so ni kufuatilia mshene ndiye imefanya tumeamka late. But we thank God we are back. Hii channel tunataka the end of this year ifike 1 million. 1 million. Alafu najua sasa hii kijacho anataka diaper. So lazima tuchangamuke mbaya.
Tung'ang'ane vile inafaa.
Diaper ama avae kinyasa. Tutakanulia ka kinyasa kama andiko hapo demo wa Facebook. Sasa kataitwa demo wa Facebook Junior ama demo wa Facebook daughter.
Mama mtoto ni brand, atavaa brand.
Lazima kila kitu brand.
Si balance yako.
Mbale zengi hiyo ni pesa mingi jamani, unataka kunilinganisha na kina Nicki Minaj? Mimi naweza enda tu hapo Oyole niandikiwe mbale nzige yenyewe kifua inatoka baada ya 1 week. Sasa wacha tuingie kwa mshene guys. Mambo imeendelea online, mambo ni mwecheche.
Mambo ni mingi.
By the way, unajua Malcolm ukuanga my crush in denial. Malcolm, I love Malcolm so much. Mimi siku hizi nikitaka kusikia news niko kwa Malcolm. Si hata mimi, everybody.
So okay. Sikia sasa nikuulize swali. Ni yeye unapenda ama unapenda kitu anafanya? Tuanzie hapo.
First of all, napenda Malcolm juu ako US.
Okay, you can't crush for someone. Yaani ni tu ama ni for. Huwezi crushia mtu. Crush inamaanisha ni feelings. So wewe unasema unaendeanga news huko. So si yeye umecrushia.
Naendeanga news but napendanga Malcolm vile yeye upeananga mshene vizuri.
Ingine mwecheche.
Hii ni mwecheche. Alafu najua ako US. Alafu anakaanga roho safi, hata akisikia atanitumia yako dollars. So Malcolm, Ile tu sahii unajua hawezi kuja kwa sababu nishajaa, but Malcolm is my crush underwater. I love him so much. Oh. Lakini msikuja mniue jamani. Malcolm mimi nasemako tu. Sasa juzi kuna demo amefanyiwa BBL Nigeria. Ya pili.
Socialite.
Socialite. By them socialite nakuanga na maana gani? Ndafanya research. Ama socialite ni watu wa figa.
Socialite ni
Juzi jana wanijibia ikiitwa socialite.
Socialite inamaanisha like kwa mfano ni mtu tu wa mitandao mitandao.
Sijawahi. Oh, but mrembo.
Si lazima akuwe mrembo.
Ni warembo. Socialite wote ni they are very very beautiful. Wacha nipate nyash.
Lakini hiyo jina haimaanishi ukuwe mrembo ndio ukuwe socialite.
Okay, sasa kuna dem Nigeria alifanya BBL ya kwanza na amekuwa na mafuru mbanya.
Eh.
Akakuja akafanya ya pili, ikashindikana, ikabust. Akakufa.
Aje sasa.
Si yacho ilibust, wanachukuanga nyama ya zigwembe wanajaza huko. Yaani kwa mfano saa hii mimi siwezi fanya BBL kwa sababu
Kwani acha nikuulize, kwani wanaweka baking powder ina burst aje? Na ni mwili yako wamechukua wameweka mahali pengine, ina burst aje? Kwani inaenda kufura?
Before fariki ungeenda umuulize, ushaniona mimi na BBL? Lakini unajua huwezi fanya nyash na kichwa iendani, inafaa ubalance ndio shape ikuje. Huyo dem baada tu amepasi pap, watu wanaanza wakatumia Pretty Vish hizo video, wakaambia Pretty Vish chungana na BBL.
Yes, alifanya.
Pia alifanya. Lakini unajua Pretty Vish anakaa poa tangu afanye BBL. Walai hata utaweka picha yake before and after. Pretty Vish anakaa poa. Unajua sasa Pretty Vish tu ni kafupi, lakini hapo kwa BBL anakaa poa. Sasa yenye imenishangaza extraordinary.
Mo.
Sheryl Kabugi anataka kufanya BBL.
Ngoja.
Sheryl Kabugi, eh?
Sheryl anataka kufanya.
But Sheryl Kabugi, Sheryl yule Gabriela.
Ni huyo tu wewe, watu washaelewa ni yeye.
Anataka kuweka fanya BBL.
You know, I've been thinking about this. Nataka kufanya BBL pia.
Eh?
Nataka kufanya BBL.
Na vile watu wanalipuka sai.
Swali yangu ni je, nyama itatoka wapi?
Kwani lazima ichukuliwe nyama yako?
Lazima watoe maybe mafuta kwa tumbo ama watoe zigwembe waweke huku ama wakate mafurumbanya hizi mashavu waziweke huku. Sasa hii ni 1GB. Itatolewa wapi nyama iwekwe wapi? Na unajua Sheryl haezi anza na BBL. Lazima akiweka BBL huku, aeke huku, atengeneze flat tummy, ajaze huku, ajaze zigwembe. Sheryl hiyo package yake itakuwa nini?
Na nimekuuliza mtu hawezi akiwa ya mtu mwingine.
Wezi akiwa ni mtu mwingine. Sasa ataikiwa nani na pia beshte yake Kabugi ni 1GB. Unajua unaangalia sako yako eh? Ingekuwa anatembea na Kabuda. Ingekuwa raha. Mimi nikipata rafiki kama Kabuda, naambia Kabuda, this time save me my friend.
Naambia do me a favor.
Lakini hapo kwa Sheryl wewe wacha tu tubaki webamba. Maybe Mungu akiamua tunaone tunaone.
Lakini si Mungu alikuwa na sababu ya kuumba watu hivyo. So hata mi sioni haja ya kuweka hizi ma BBL.
Nowadays hata kanisani hatuendi mbi. I know I am because of doctors. Doctors ndiye anajua who are you.
Alafu mnasemanga nini mafurumbanya hufurahisha walevi. So unatengeneza ukabambe walevi.
Si tu walevi unajua ndio wanatobokanga. Ndio sahi hata ukifariki walevi ndio watachanga sana.
By the way, hapo nayo uko na point.
Mimi acha nikwambie saka yako make sure uko na walevi. Yaani ukiwa na mafriend 10 make sure nane ni walevi. Mmoja ni pastor atakomboa jeshi mzima, alafu kamoja ni conman wenye ni wewe ama con lady. Wewe naye ni kakora kivyako. Lakini saka ya walevi ni bie sana.
Eh. Na wakwangi wa stingy
Hawakwangi wastinji, lakini jaribu hawa kanisa. Praise God, Mungu atatenda. Saidia 200, usijali itajipa, Mungu atatenda.
na kukupea hopes mingi.
Na kukupea motivational, anakuguide. Mlevi ananga hiyo time. Uko wapi? Tokezea twende Muzinga. Unafika unakunywa Muzinga, anakuwekea kafea. Walevi ni vibe.
Lakini unajua anaweza kosa kununulia lunch kununulia pombe ya 10,000.
Si ni ukweli, tumeenda kulewa. Au unataka kutajirisha? Unalewesha bure tena upewe pesa. Lakini ukipata msiba, walevi wao wanakaa mtoro. Sasa wewe ni udecide walevi ama hii zaidi ingine.
Wanatoka. Lakini vizuri ni kuchanganya tu.
Kuchanganya nini?
Unachanganya walevi na wao wameokoka.
Una mix, lazima ukuwe na sako ya kila mtu.
Lazima ukue kila mahali ukue uko tu sawa.
Juzi mafuriko imekuwa Nairobi, people they were swimming. Watu walikuwa wanaogelea.
Ai, watu wameswim bwana.
Hata mimi nikatamani kama singekuwa na hii ningekuwa huko Nairobi niogelee nipeleke tu kwa mlango ya mtu tajiri.
First of all, wenye watu wao walipoteza, may their souls rest in peace.
Woi, pole, na ilikuwa wengi jamani, pole.
Hey.
Sai make sure kukinyesha.
Wenye walipata gharama, poleni sana.
Yeah, praying for your families. Mvua si kitu ndogo. Mimi nakwambia hata kwenda kuswim ng'oo, mimi maji yangu ni ya ndoo.
ama ya basin, eh?
Unajua kuswim? Unajua kuswim?
Hapana, mimi ni ule wa kuogelea kwa maji ya bafu. Ikipita hapo siwezi enda tena.
Wachana nayo ikifika hapo.
Lakini apart from hiyo, watu wengi unajua imekosisha watu wengi ndoa. Juu time mabwana hawakufika kwa nyumba. Mabwana hawakufika kwa nyumba.
Lakini sasa mbona nyinyi msielewe ni mafuriko na mnaona mpaka kwa news inatangazwa?
Hakuna cha mafuriko. Mimi hata boyfriend yangu aliniambia oh, gari yake ilikuwa imeenda, ilienda na maji, akarudi asubuhi anasema oh, ndio hii gari iko. Lakini mnajua gari zote zenye ziliingia maji zilikuwa zinapelekwa mechanic. So inamaanisha mzee yangu alienda akakwama mahali kwa maji, kwa matope hadi asubuhi.
Si ndio, si akalala hapo hadi asubuhi.
Akalala hapo, akapewa maji ingine.
Kaamka. Yenye ilimkuta alikaa nayo hapo.
Hakuna, alipewa maji ingine, akakuja asubuhi kuangalia gari hata mahali alikuwa kukunyesha.
Unajua
Hapo anasema mafuriko, mafuriko.
hapa naye siwezi mtetea.
Hey, fear man.
Nilikuwa nimtetee lakini kama ilikuja bila maji.
Ilikuja bila maji. Na siku kufia men. Unaona demo mwenye alitoka akienda na akarudi bila oruaro.
Jose.
Ah ah. Si ulikataa kunijibu jana usiku? Mimi nilikuuliza, mimi ni mjinga kabisa.
Sasa
Nikuulize. Umetoka hapa na suruali, umerudi bila suruali. Unakataa kunijibu.
wa huko nayo maji yenye mvua yenye ilinyesha tao.
Maji gani?
Si mafuriko ilikuwa kidogo ni bebe ndio ikanitoa suruali ikanihang'isha hapo. Kidogo nikufe.
Vivian.
Maji ndio ilitoa suruali.
Yaani watu wote wenye alikuwa pale ni wewe tu maji iliona itoe suruali yako iende nayo, si ndio?
Kwa sababu suruali yangu haikuwa inashika kiuno. Wewe si ulinirarua suruali.
Haiko
Si ulikata hiyo uzi ya suruali, ulikuwa unataka ikae aje?
nilikata uzi ya suruali lini?
Sasa maji ilikuja na ikatoa, ikaosha.
Vivian, mimi uniambie, nataka uniambie ukweli. Ulitoka kwa nyumba na suruali mchana, usiku unarudi umeloa na huna suruali. Nani alitoa hiyo suruali?
Ni maji, mafuriko. Ulikuwa unataka nikufie huko ndio usikie vizuri?
Na mbona jana usiku nakuuliza haunijibu?
Hata kama ni wewe, utaenda huko kwa hiyo mafuriko uponee kufa, alafu kuja kwa nyumba anza kujieleza. Si unangoja kwanza mtu ahila atulie alale.
Oh, so mimi si bwana yako na tukioana tu vizuri tulisema we share, me is you.
Uliona? Uliona hiyo video?
Alisema ilitolewa na maji. Lakini ya ati maji gani?
Alisema ilitolewa na maji na ni ukweli. Maji, acha nikwambie. No, let me speak as a woman. Do you know wasichana sisi ina wewe wetu huwa ina lose blood, huwa inaachilia.
Unless mtu amekonda.
Hapa.
Msijaribu kujitetea na mengine.
Hapana, acha ni mademu wengi wanajua ukivanga hiyo ni oruaro huwa bladder inaendelea kuexpand. Si kama itakufinya uiwache. Ni wewe utaacha wache, ni yeye itakuacha.
Mbona sisi boxer zetu hazi expand?
Juu haina bladder.
Iko nayo?
Haina.
Iko nayo?
Yaani nyinyi mnavaa kinyasa, sisi tunavaa kama sisi tunavaa kale kenye kanapita hivi katakush. Sasa bladder ikiachilia maji kunyeshe ina ukikaa.
Ah, hakuna maji. Ngoja sasa, wacha nikuulize swali. Maji gani hiyo ilitoa hiyo nini ikakosa kubeba mwenye yenyewe?
Hapana, hiyo maji ilikuwa strong.
Unajua wanawake mnakuwa na uongo ingine, hata uongo sikia.
Hakuna cha wanawake.
Uongo hata nikianza kuiuza naiuza 5 bob. Juu hata haina bei hiyo uongo. Uongo tu cheap cheap.
Hapana, nini? Unajua sometimes wanasemanga hata ukiona demu amekonda sometimes kanapita kanaanguka. Inakuanga ukweli. So guys, hata mkisikia huyu demu mtaona ako sawa. We boyfriend yake msame juu we ni kunoma.
We,
Maji kamtoa.
Maji inaekelewa.
Lakini we Kanyari anakuanga pastor ama comedian?
Entertainer. Hata si comment.
Entertainer. Lakini mimi nashangaa, unajua Nairobi nowadays people they are not wending to church. Because many churches iko na many drama.
Unaendanga?
Siendangi sana lakini nasikizanga my pastor kwa TV. Na anaangalianga pastor wangu si ananipreachia kwa TV na msikia na natoa sadaka.
Sasa kwa hao unasema many are not going to church, sema most of us we are not going to.
Okay. Most of us we are not going to church because of some dramas in kama Nairobi.
Hivyo sasa.
Ukiangalia sana sana kama Pastor Kanyari. Pastor Kanyari is more of drama than preaching than pastor.
Drama king huyo.
Huyo ni drama king. Juu kuna mapasta very serious in Nairobi.
Anza enda kwa Ng'ang'a umfanyie vile.
Ng'ang'a naye ni comedian Kinjaro but pia ana preach. Lakini sasa Kanyari naye anakuanga out of topic.
Ana preach.
Na unajua Kanyari ndiye asaidie msichana lazima upatikane kwa scandal mbaya.
Si ndio?
We jaribu kutafuta sasa hivi hapa hivi hauna school fees uambie Kanyari utaionea view sasa.
Alisema akipost picha Facebook akinunulia amenunulia mtu nduthi, unampea likes 100. Akipost amekiss sijui yule, mnampea 1 million likes.
Kamaraya. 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 Sasa akaamua aende na hiyo njia.
So nyinyi ndio mnamfanya aende huko.
Oh, so Kanyari anaendanga ukiharibika ukiwa Kamaraya, unaenda kwa Kanyari anakuokoa. Lakini sasa hivi msichana mahali anataka analia school fees, Kanyari hawezi toboka. He? Lakini we, alafu kuna tu wafuasi wamekaa hapo. Anyway, kila mtu na Mungu wake, kila mtu na mchungaji wake.
Hujamuona juzi church akiimba
Mafurumbanya. Alafu Kanyari ongeanga anything kwa kanisa, yeye hataki kujali.
Mafurumbanya, mafurumbanya.
Mimi nilishtuka.
Na alimba vizuri.
Anasema geuka, sijui jezi.
Mafurumbanya. Geuka kama umepigwa, geuka kama unaonyesha jezi.
Sijui nione namba.
Pa.
Geuka kama vile sijui nini, geuka kama nisome namba nini nini nini. Hey! Kuna msichana wangu anapenda hizo nyimbo sana.
Lakini Marion Naipei anashikilia. After baada ya kuitisha ashikilie kitu saa hii ndiye ana anoint watu jamani.
Yeah, pila.
Kuna upako hata mimi siwezi taka, wacha niteseke. Yeye ndiye anachukua mafuta ana anoint. I bless you in the name of Jesus. Unasema sawa Naipei.
Uzuri amezoea mafuta.
Eh?
Mafuta ya anointing.
Amezoea mafuta anajua, alafu unajua hiyo mafuta ingine na anointing yote ina slide. We, wacha niondoke. So, Kanyari jamani. Anyway, Kanyari is the vibe. Ni vibe bado, ni pastor. Kila mtu angetaka kuwe nayo. Lakini ni drama kidogo, ni drama.
Drama king.
Ulienda, mbona hujaenda rally kashamba?
Sina do.
Wewe sasa una dono, wewe ni kashamba.
Sasa sikia nikupee reason za kukosa kwenda huko.
Safari rally.
Sikia sasa niseme nijitetee. Ya kwanza, sina gari.
Speak,
Ya pili, mwenye ungeenda ni wewe na wewe ndo huyu, at least ningedandia niende. Ya tatu, naogopa kaswende.
Hey! Serious? Wewe nani angekuomba na una ndevu? Watu waombangi watoto. Nowadays wanaomba small girl with big God. Big God wanaenda huko na ma BMW.
Wewe unajua reason yako tunaielewa mbona hukuenda. Sasa sisi lazima tujitetee.
No, mimi reason yangu ni siwezi enda kuona gari ikiendesha kwa matope, niweke mafuta na vitu zingine. Heri nikae Nairobi, sinaonanga magari mingi ikipita kwa matope. Si mimi mwenyewe naendesha gari kwa matope. Ni maybe nijaribu ni slide kama hiyo gari yao.
Hiyo ni safari rally.
Eh? Sasa safari.
Alafu hii kuna hii ya kupita tu kwa highway.
Lakini na umeona siku hizi nowadays kama nani amesema Diana Mbwa. Amesema yeye angeenda kwa sababu ya kurombosia wanaume na huyo demu ni mali. Sasa unajua yeye akienda atakosa watu.
Ngoja. Unajua Wakenya wamegeuza safari rally ikakuwa ni kitu ingine.
Ya usharati.
Sina kuanga tu ni kwenda kuona magari zikirace.
Nani alikuambia?
Sasa kuromboseana inaingia wapi?
Inakuanga hapo hata kwa hizo magari drama zinafanyikanga hapo.
Nakumbuka wakiambiwa wasisahau kubeba tent. Ni za nini?
Tent. Si za the morning prayers. Wanaamka unashangaa tende natingika hivi. Sasa hiyo umeachilia demu yako ameenda anatingizwa huko. Umeachilia boyfriend yako ameenda amesema vile yako single. Sasa yeye alisema tu vizuri hata kwenda kurombosia wanaume akabaki Nairobi. Najua watu wenye mlienda Vasha mnatuona si kama washamba. Yes, we are washamba juu mimi siwezi enda kuona gari na matope.
Na tuko tumesota. Tuna agree.
Na wanawake ndio wamekuwa wengi.
Kama mimi. Umerealize wanaume siku hizi wako serious sana.
Si ati wako serious, wanaume walisota.
Tuko serious. Mwalimu wetu Kibe anajua.
Hey, mwalimu wenu Andrew Kibe aliwachanua before muende nini. Sasa wanaume wenye kwenda mademu yao 100% jua uligongewa. Uligongewa.
Hiyo nani sure bet hiyo.
Hata kama una gari jua demu yako amekaa kwa Range Rover V8 ama BMW ama Mercedes.
Unajua wanadhani nini wameenda kuwatch magari. Wenye wamebaki wanadhani wenye walienda kuona magari zikikimbia.
Hakuna cha kuwatch magari. Wanaenda kuwatch magari, eh. Ilikuwa wanafunuliwa, wanafunuliwa. Wanafunuliwa, next ndaenda nione nini inafanyikanga huko.
Lakini Kenya mmeharibu vitu bana. Yaani mshageuza safari rally ikakuwa ni usherati.
Why?
Tuseme tu kweli. Bila kuficha.
Kenya kila kitu ni inakuanga usherati. Usherati iko kila mahali, ni vile unaipigia wapi? Usherati iko kila mahali. Everywhere usherati. We, umeona vile watu wa mimba tumeitwa criminals.
Na Gloria.
Sema hiyo jina ya kwanza.
Gloria NTANZOLA.
NTANZOLA, surely.
NTANZOLA huyo.
Amesema wale watu wenye wanashikashika mimba ovyo ovyo criminals inafaa wakuwe arrested.
I think kushika mimba when you lack financial stability should be termed one of the biggest crimes in the history of crime. And you should be arrested by the authorities, arraigned in court for trial, because you are inconveniencing the whole entire world. Huna plans za ku take care of the child, but you are so heavily pregnant. You are a criminal.
Kina demu wa Facebook inafaa ukuwe ndani. Jana nimejipeleka Kamukunji wakasema kuja na mwenye evidence. Ndio nimeana nilijitoa. Alisema ma criminals wote wenye tumeshika mimba.
Na hauna pesa ya kulea mtoto, hakuna siku mtoto anakuja na sahani yake, ninafaa tuwekwe ndani.
So hiyo plan niko nayo niache.
Ah, hiyo plani gani? Mtu hauna gari, hauna pesa, hauna ndevu.
Niko na pesa.
Kwa bango uko na pesa ngapi?
Sina bank account.
We in fact ukienda kufanya usharati, make sure umeenda na vitu za kujiprotect. Nyinyi ndio mnatuleteanga mashida.
Real men you protectiwa na God.
Hakuna chate, oh, I'm protected by the blood of Jesus. Kwa usherati Jesus is not there.
Hizo zingine ni za hizo ni za vijana wa high school.
Mnaekelea sa God. Sasa ametuingilia, lakini she is right.
Hmm?
She is right. Mimi Tushikwe.
Washikwe?
Kama una pesa, sasa hii mahali imefika, serikali inafaa iangalie banki yako vile imesimama. Kila kitu iko sawa, ndio tusipe watu stress. Unajua nowadays ukipata mimba ukipigia beshte yako mwambie uko na mimba, hata na kublock juu anajua next saidie pesa ya Pampers, sijui nisaidie nini, nisaidie nini. The girl was very right. Me I support that lady 100%.
Lakini si kitambo tulikuwa
Jipange kwanza. Jipange. Wazazi wetu unajua walitulea na maji na manduma.
Si walikuwa walitulea.
Yeah.
Mbona hawakushikwa?
Ah, my life inaendelea. Nikuulize. Unaona hii town, marich wanakuanga na how many kids?
Wawili, watatu wakienda sana.
Na bado rich mtu ni mrich, ako na ma V8, ako na ma Range Rover, but bado atakwambia sina budget ya mtoto mwingine.
Sasa kwani kulea mtoto?
Lakini maskini akipata tumbo iliyopata anafunguka. Watoto 7 8 7 8 7 8.
Niliona mwingine sijui ni Uganda ama ni wapi. Sijui vizuri, nitawatafutia video niwaekee. Mpaka kijiji mzima ilikuja kumuona aache kuendelea kuzaa.
Juu unajua ndio inafikanga mahali.
Tutoto tunakaa stairs
Ai, tungapi?
sijui tunane ama tungapi na kuna kingine amebeba kwa tumbo.
Kwani kwangi uchungu?
Sasa wako hivi tunapa.
Ai. Sasa unajua hapo hivi ndio unapatanga sana sana watu wanaanza kublame serikali, serikali nini. But si vibaya mtu, mimi naona hapa pia kwa kugive birth mtu azee wenye anataka.
So una support huyu dem Gloria?
Yeah, me I support Gloria 100%. People they need to have money ndio watoto wasiteseke sana.
Kama ama
Alafu unajua when you have money unatreatiwanga vizuri hosi. Wacha vile mimi natreatiwa kwa hospitali yetu hiyo. Sasa kama una pesa hivyo ndio unatreatiwanga kwa hizo hospitali kwanza za public. When you have money private unashughulikiwa, unakaa private room, unafika hivi umekunywa maji, unataka chai, unakula nini before ushughulikiwe. Uko sawa. Hata unaenda scanning wanaiscan pole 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 pole, wanakuonesha kama mguu nini. Lakini unapata kama huna pesa, oh, hata ufanyi scan. Unaambiwa wangu ngoja kazaliwe ndio tujue kama ni boy ama dem. Unafika hivi uenda siku ya kuzaa, wanakuuliza unataka wafunge mtoto kwa gazeti ama umekuja na nini. So unaharasiwa because you don't have money.
Ukikosa kuenda na vitu
But it is good, yeah, it is good kutafuta pesa.
wenyewe tutafute pesa. Pesa. Pesa muhimu.
Yeah, so Gloria, thank you so much kwa kutuchanua. Ungesema mapema.
Sasa angesema mapema wewe ungeacha.
Singewaacha, mimi singewaacha.
Sasa unaona haijasaidia bado.
Na unajua Gloria lazima ataniletea diaper, nitamtafuta nikizaa, lazima anitembelee. Mwesikie Mweni, mke wa Bolo, Mkamba.
Huu mkamba wetu.
Mweni is my favorite. Anakuanga command. Unajua Mweni ndiye amefanya ndoa ya Bolo isimame. Bolo naye anakaanga anaachilia network kidogo. Sasa Mweni, you know men are the head but women we are the neck.
The neck supports the head.
No, no, the neck control everything in the body.
Ah, ah, ah.
Kichwa inakuanga imehang.
Hii ndio ina control.
Hakuna, nyinyi ni akili tu, empty brain.
Sasa okay. Sasa ning'oe kichwa nikupee neck.
Unaweza tani bila shingo?
Eh?
Unaweza tani bila shingo?
Siwezi. Na mimi nikuulize swali. Unaweza fikiria wacha nipigie mtu bila kichwa.
Shingo inaweza connect.
Sasa unaona hapo ni mchwa zote.
Mweni kasema akikupata kwa Bolo akuachi.
Nikupate mwanaume wangu na wanawake, nitapigana. Wewe na klasi chako umepata mume wako na mwanamke na una watoto wawili, hutaki kupigana, utabaki pale na single mother yako. Wanawake mjini wako kwenye kazi ya kukunyang'anya mme.
Ni mangumi. Anakupiga hadi uondokee ndoa yake.
Lakini some things ina deserve.
Ha?
Huwezi achilia bwana yako hivi.
Yeye amesema haezi acha watoto wake wakuwe fatherless because of your nonsense.
Hata mimi namsupport juu ya mtu.
Na hapo nyuma tulikuwa tunasema no fighting for men. Alafu najua
Kila mtu ndiye anajua worth ya bwanake. Wacha aseme ako sawa.
lakini do you know, hey. Mimi hata historia ya society nikiamka nisikie wakwangu wako na girlfriend huko nje, siwezi enda kutafuta demu kumwambia stay away from my man. Ni gaidi, hii kunguni ndiye imetoka kwangu imeenda huko.
Lakini unajua
Sometimes tuna blame hawa wasichana, lakini they are not, hakuna cha shetani.
Ni kashetani fulani.
Ni hawa tu wanaume.
Ngoja nikuulize, cheating inakuanga ni shetani ama ni decision ya mtu?
Cheating si shetani, ni decision ya mtu.
For men.
At men they cheat for pleasure. Oh, tunafanya tu for nini? Wacha nikuambie, when ladies ukiamua ku revenge, hata shetani anasimama anatii. Juu mademu wengi ni wacha nikwambie, hii Nairobi 99% ya watoto tuko nayo kwa mandoa si wenu. Tumeficha tu white, wewe una cheat huko nje, unajua mademu anajuanga, hata ukienda kuzalisha huko nje atajua, ataambiwa tu bwana yako ako na katoto mahali, atanyamazia. Kitu revenge anakupiganga, anaenda anachukua boss wako anazaa naye mtoto. Sasa anakuwa bibi ya boss yako chini ya maji. Wewe gaidi, huyo demu akishasema uvutwe job, unawachiliwa kazi, ndio unaparara.
Sasa simwambiane tu ukweli, kama umempata akicheat umwambie awache.
Why cheat?
Juu ukikosa kumwambia ataendelea na wewe hii side nyingine uendelee.
Hakuna cheater ni cheater tu, hakuna cheater ni cheater. Wakuenda nje ataenda. Wakuenda nje hata umpatie somersault ya DJ Afro bado ataenda. So men wachungwangi.
Okay, so between ladies na men ni nani wana cheat sana? According to you.
According to this generation, we both balance the cheating. Tuna balance.
Sasa si mkicheat, mkishajua huyu amecheat na huyu, mnakaa chini mnasema hiyo tuache.
Ndio mimi nasemanga if you get your man cheating, usiende kuharass them, deal na huyo gaidi. Sometimes these ladies, they are very innocent. Anaambiwa wangu ukiniona hivi nakaa kuwa na boyfriend na dem.
By the hapo ni ukweli.
Oh, bibi yangu kuna hata mwenye ashaisema bibi yake alifariki, ni marehemu. Kidogo hivi anakosana na side chick, side chick anaona marehemu amepostiwa na mtoto hadi unashindwa. Kwani marehemu tena happy family surely.
Changanya msichana wenyewe.
Men. Lakini mimi nakubaliana na Mweni. Mimi naye siwezi kubali watoto wangu wakuwe fatherless na kugonga hadi hata bwana bibi nakukalia ukuje ukae hapa. Unaenda wapi? Leo watoto wote wawili.
Unajua,
Where are you going?
Acha nikwambie kitu moja. Huwezi zuia mwanaume kucheat.
Okay, pia huwezi zuia dem kucheat. But why cheating?
Demu unaweza mzuia, hata unaweza control cheating yake.
But hii
Lakini mwanaume hata utake aje, hauwezi wauliza.
Wanaume huwa mna cheat for fun. But unajua mi dem nikiamua kucheat nime move feelings. I don't love you na nikimesha move feelings.
Yeah, ndio hiyo sasa. Ndio hiyo.
Tujuangi kubalance. Mwanaume anaweza cheat mademu 10 yako na bibi yako na mabibi mama yako na nini, but bado anarudi kwa ndo madem. Tukisha cheat tunakuanga tusha movisha feelings zinaenda hivi.
Sisi ni mwili tunatoa tu inaenda.
Sawa, toeni mwili lakini tunakuja hapa na tunajipanga. Tunajipanga women conference. Tujue vile tutawandle.
Mnafaa mpange yenu juu sijaisikia hata.
Sasa Mweni, niko na wewe bamba tu bamba 10 tena. Unaniacha uende wapi? Tunalea watoto na wewe. Mimi naye huko nje nitakuwa na pepeta wasichana niwapate kwa bwanangu. My daughter siwezi kuwa ama my son hawezi kuwa fatherless because ya gaidi kuenda nje. Mangumi teke teke kwa rembo sana.
Mweni ako na watoto?
Boy dem najuanga wawili. Very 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 beautiful.
Haya.
Ushaenda JKIA, Jomo Kenyatta International Airport?
Unaona nakaa sijaienda, si ndio?
Ndege nayo hujaipanda. Hiyo si chocha.
Ndege?
Ndege hujaipanda. Ushaienda? Have you been there? Kupick somebody?
Kwani mtu kuota? Unajua vitu tunaotanga ni zenye hufanyika. Kama nishaiota nikiwa kwa ndege, experience ni ile tu.
Sasa TJ Comedian amesema airport ya Jomo Kenyatta ikuwe international. Unaenda airport, una fly unaenda Dubai, unaenda airport unaenda US, unaenda Dubai, Unaenda wapi?
Canada.
Si ati unaenda airport Jomo Kenyatta na unaenda Eldoret. Wilson is there for us.
Na ukienda JKIA ukuwe unaenda majuu. Hii tabia unaenda JKIA, it's an international airport, alafu unaenda hapa Eldoret. Unaenda kuoda kunini kubook Skylines ya kwenda Kisumu na JKIA. Kwani Wilson Airport haiko? No, kuna basi ziko hapa Ambassador hapa zinaenda Eldoret by the way. JKIA inafaa ikuwe ya kutoka outside Kenya. Unaenda hapa Eldoret, Kisumu, hapa Mumias, unaenda JKIA kuweka traffic jam ya nini? Why are you useless? Why are you not misusing? Why are you misusing JKIA? It's an international airport ya kwenda nje. Wewe unaenda Eldoret, unaenda JKIA kuweka jam. Pia wewe tunapanga line na unaenda. Watch yourself by the way, mtoto mdogo nakusambaratisha by the way.
Watu wote wenye tunapenda kutumia local flights, tafadhali tupataneni Wilson, tupande mandege zetu za kwenda Western, Kisumu, kwenda Ukambani. Lakini kama unajua unaenda Kitale, make sure unaenda Wilson, si Jomo Kenyatta.
Yaani kuna ka reason hapo, ni ukweli. Tunaekanga watu jam.
By the way.
Unapata tumewekea jam mtu mwenye anaenda Dubai.
Anaenda 8 hours zote.
Anaenda US. Mi naona ina make sense. Sasa watu wa hii Kenya local flights tuwekewe Wilson. Hapo itakuwa rahisi.
Hiyo nayo ni point hiyo.
Eh, unajua unaweza fika hapo. Mimi nishaikatiwa na mtu Jomo Kenyatta nikifikiri ametoka majuu, kumbe ametoka Eldoret.
Eh?
Eh, jua alitoka, unajua ziko karibu, napata international arrival liko karibu na domestic arrival.
Domestic.
Domestic ni ya mang'ombe na wanyama kushuka, alafu international arrival ni ya watu. Enda ufanye research. Utanipea headache hapa.
Umenipanga lakini ni sawa. Najua hiyo ni uongo lakini tuendelee.
Serious. Oh, domestic arrival.
Domestic ya kubeba wanyama.
Eh, domestic ni ya kubeba wanyama. Wanyama wanashuka kwa ndege wakiingia, alafu international arrival ni ya watu. Eh, siwezi kuchanua kupita hapo. Siwezi kusaidia kutoa ushamba, my friend. Nairobi nilikuja kujitoa ushamba, not you.
Lakini ukitoka ushamba unatoa mwingine. Yako ikikutoka unatoa mwingine.
Yeah, but hiyo ni sawa. Hivi vile umesema TJ, tuko nyuma yako. Mtu akitaka kuenda Kitale ama Eldoret, kama si ndege ya Wilson, chukua bus home.
Mbukinya.
Mbukinya. Home. We, umeona kuna mama kwa post zake ile amesema men are not oxygen. We don't need them.
Men are not oxygen. Without, we can survive. Hey.
Men are not
Are not oxygen.
We can survive without them.
Without.
You need us.
Yeah, we can work without them.
Kwanza mnatuhitaji sana.
How?
Ni njia mingi, nikianza kueleza haziwezi isha.
How?
Tukianza itakuwa ni debate.
Sema. Yes, tunahitaji somehow, lakini sometimes we don't meet.
Sana, si acha kuweka somehow sana. Hata hiyo inajulikana. Everyone knows.
Tunahitaji somehow.
Ati somehow.
Tunahitaji somehow. Lakini every lady need a man kwa life yake. Ni wanaume wanakuanga tu wamechanganyikiwa kidogo, but we need you guys. We need your support, we need your love, we need your gift, we need your money.
So, si somehow.
More money.
Usha realize wasichana, tuseme tu mademu mnajipenda sana.
Sana.
Hata siku ya boyfriend's day mnaweza pata mnataka tuwa gift.
Si hata siku ya toilet day we want gift.
Sasa
That's why we are ladies. The Bible say we are the weak, kiumbe dhaifu.
Hamjakuwa viumbe dhaifu ndio sasa mdhalilishe.
Unaweza compete na mtu mwenye ametoka kwa rib yako. Wewe hata mtu umenibeba na rib ya left vile iko weak. How can you compete with me? You need to gift me.
Alafu mnasema you need us somehow.
We need men. Oh, we need men. We need men.
So tunahitajika sana hata si somehow. Hiyo somehow.
Lakini nyinyi naye mnatutesanga. Wanaume wanaweza kuzungusha kama kunguni. Lakini hiyo ni poa sometimes. Sasa kuna huyu boy amekuwa na birthday. Akaambia mama yake amfanyieko tu ka party. Birthday party, at least mtoto celebrate. Mama yake akamwambia, your birthday is not your achievement, it is my achievement.
Leo ni birthday yangu lakini huwa celebrate juu kama venye mamangu ananiambiaga kuzaliwa kwangu hiyo ni achievement yake, sio yangu. So mimi ndio huwa namtumia zawadi wakati wa birthday yangu na namwandikia kabarua ya kumrudishia shukrani juu ya kunizaa.
Mimi ndio nilikuzaa, si wewe.
Sasa shughuli yake si iliisha.
So mama yake amesema kwa kila birthday yake yeye ndio anafaa apewe gift.
Juu ya?
Si mtoto.
Kwa nini?
Ni achievement yake.
Ni yeye ana achieve na yake si anaongeza miaka yake.
Hata mimi hawa mimi naye wangu achievement yangu tunataka kuwa na birthday mimi ndio tutakata keki.
Sasa yangu.
Lakini ina make some sense. Huh?
Yes, yako na miaka yake yenye anaongeza.
Yes, miaka inaongeza lakini
sasa si ana achieve yake ikiongezeka, mbona sasa unataka kukua na achievement zote ya mtoto? Sawa ni achievement juu ni mtoto wako, lakini sasa mbona unataka
Lakini hapo kwa mtoto jamani, mama mfanyie tu birthday. Yeah, mtoto ana deserve to celebrate. Siku hizi kuadi mwaka mmoja mwaka ingine it's not easy.
Si rahisi.
Nowadays ukiamka ukiwa hai umeongeza age.
Unashukuru tu Mungu.
Unashukuru Mungu.
Watu wanalala hivi, wanalala tu wakilala.
Wakilala mwenda zake anaenda kama amelala.
So ni achievement yake. So madhe ako wrong hapo.
Madhe uko wrong. Nunulia mtoto keki ya celebrate.
Ama unajua, lakini unajua wazazi wetu sijui wanakuanga funny. Kama hataki kukufanyia kitu anaweza kupitisha njia kuambia hii.
Akuzungushe,
Hata unaweza pata anajua Kenya anasema ako wrong, lakini anamwambia juu hataki ama maybe ana hiyo uwezo.
Ukweli. Very true. Very correct.
Wazazi wetu tunawajua.
Wazazi wetu
Sasa juzi tujalala TikTok.
Ni juzi ama?
Juzi tulianza na ya juzi ya Gilo na Captain.
Wacha nikwambie, unaona hizo viti zenye nilienda kukalia kwa kina Kiki. So Kiki viti zimetoka kwa Morara Furniture. Kiki, nani Giro ndiye alikuliwa, alafu yeye akadonate viti kwenda kwa kina Giro. Sasa hizo viti zenye ziko kwa kina Giro, kwa nyumba ya Giro zenye mmeona tumekalia hapo tukitoa mahari, nilikuwa nafaa kutolewa hata discount. Ni vizuri sikulipa mahari.
Kwanza hiyo ilinipita.
Mambo ni mwecheche. Mimi nakwambia relationship zote za Captain Sammir zinakuanga rutinyu rutinyu rutinyu, yani fupi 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 fupi, hadi wakafanya wedding, wakavaa ring.
Mambo imekuwa mingi. Ilikuwa private, si ndio?
Si private, ilikuwa public. Ni vile watu wa walienda.
Wewe uliinvitiwa?
Ilikuwa public. Walijuana kama one week wedding pap, ndio huyo ashahamia kesi amekaa hivyo. Yeah, sasa mimi hata sina shida na Captain Sammir na Gilo kudate. Niko na shida ya ladies kuambia men kitu tulifanya past. Hata mimi kuna kitu nilifanya past yenye sahi siwezi taka boyfriend yangu ajue.
Kwani how wazi is it?
Ukiingia kwa relationship beba akili. Vitu zenye ulifanya past, watu wengi ni washerati hii town, lakini make sure kwa relationship yako usijieleze sana. Kaa ka Deputy Jesus hapo. Usijieleze.
Hakuna haja
Past yako hata kama ulikuwa Koinange unapeana, akikwambia ulikuwa nilishaisikia ukiwa Koinange, mwambie no, si mimi huyo.
Kia. Sikia sasa nikuambie, kusema ukweli inasaidia ajue.
Hakuna.
Sasa mbona uvalie ngozi ya kondoo?
Valia tu ngozi ya kondoo. Relationship za Kenya sasa zinahitaji tu ngozi ya kondoo. Ndani wewe ni umbwa mwitu. Hii mambo yenye unajua kwanza kama ulishai date hao politicians. Ukiingia kwa hiyo naye boyfriend yako afai ajue. Hiyo nafaa uifinyilie.
Ah, mi naye dem yangu nikisikia ashai date mmoja hata namuacha tu leo.
Si ati ukisikia, wewe unafikiri anawekwa vizuri, demu yake hana kazi yako na iPhone 17. Unafikiri kuna msanii anaweza mpea? Si ni pesa ya barabara mahali imekanyagiwa.
Hao wasichana ndio hata government hainanga makosa by the way.
Wewe ushaona wasichana kwa maandamano? Ati sasa watu wanaamuka wanasema tunaenda kuandamana president.
Mabadi.
Unaonanga kwa 99% ni nani? Men. Juu sisi tunasema utaandamana aje na hiyo simu uko naye ni ya government. Gari una drive ni ya government. Maote umeingia ma five star juu ya politician, government.
By the way.
So urudishe shukurani kwa government.
Nimeelewa.
Mbona uende maandamano? Na unajua wewe na unanyonya hiyo pesa ya government.
Ah, mi naye nikijua ako mtu ako huko kwa gava.
Hakuna siku utajua unamtumia aje.
Sasa mi nitamtumia. Yeye akuwa ananyonya huko. Mimi nanyonya hapa.
Sasa madem hapo kwanza kama una date a politician, they are called prominent people because they have money.
Nachukua hapa kwake.
Na wakosangi pesa juu madeals ni mingi kwa government.
Ah, mingi.
Ukienda kwa relationship umepata boy wako, funga mdomo, mwambie maex wako wote wale useless, lakini ikifika kwa huyo politician nyuku, nyamaza. Funga mdomo, umenunuliwa iPhone 17 hapo, tulia. Akikuuliza mwambie small girl, small girl with big God. Oh,
Kwani huyo Mungu anakuja kwa wasichana peke yake? Wacha niulize hiyo swali.
Ule big God wanakuanga kwa parliament, senate, pale MPs.
Sasa hizo unapata God ako pale ni MP.
Lakini hata kama ni wewe tu upate MP jamani, mwenye hajaunda barabara kwambia sasa mimi nataka kukubaia nyumba, utakataa?
Siwezi kataa mimi naye.
Kuna temptation zingine tunazikumbatia na kukumbatia. Pum, takuleta hey. Sasa Gilo naye ni nani? Kakuja kadate Morara Kebaso.
Ui, ngoja.
Unajua vile Morara ni handsome na ni best yangu.
Morara alidate na nani?
Sa mimi ni mshene. Morara Kebaso na nishaipatana na Morara alikuwa na V8, tulikuwa na swing.
Huyu mmoja, huyu mmoja.
Morara Kebaso ni mrich na anauza viti na viti zake ni hizo high class.
Eh, huyo namjua. Huyo naye ni tajiri, huyo ni tajiri. Ngoja, wewe ngoja. Hizi vitu unanipeleka mbio. Ngoja kwanza nielewe.
Ehe.
Huyo Gilo nilimwacha kwa Zakayo.
Ehe, Zakayo.
Hapo sasa ilikuwa before Zakayo ama ni after Zakayo hapo?
Zakayo walikuwa struggling boyfriend and girlfriend. Hao ndio walitoana kwa shida. Demu akaona huyu siwezi kwenda tufike kwa randa kwa nimezeeka.
Kwani that short period hapo ndio huyu Kebaso ameingia.
Sasa hapo akidate Kebaso sijui aliingilia wapi katikati. Lakini thank God ni Wakisii wote wamegongeana. Yaani menini resi narudiana tu kwa Wakisii.
Aya, hapo tu inazungukia tu hapo.
Kebaso we. Sasa Gilo akienda Mombasa, ni Mkisii.
Samir ni Mkisii. Mkisii.
Wao nafikiri hiyo kusumba yote inaweza kuwa ya Western.
Ah!
Nani akaenda Mombasa, Gilo akaenda na Morara Mombasa, wakakaa kama 3 days. Morara akakuja akampatia vitu za over 450,000.
God, 4 40 40
50,000. Kukaa tu 3 days.
Kukua dem ni kitu fiti.
So 150, 150 in a day.
150,000, 150,000, 150, hata kama utakosa kupeana, tuseme tu ukweli.
Walikuwa wameenda vacation.
Mi sijui, si ndemu alikuwa anaelezea new catch captain. Captain naye akakuwa na record. Sasa wanakosana hivi pap, ndio wanaleta mambo ya Kebaso online. Sasa mimi kitu iliniuma ni sasa mnataka bibi ya Kebaso akisikia story kama ya afanye nini? Sometimes keep quiet.
Na so yeye ni family man. Morara.
Kwanza ako na bibi mrembo sana. Na ni working class.
Lakini nini?
Hata kuna time kwa interview alisema anapenda bibi yake ni hard working. Nakwambia men can do anything. Men can eat anything.
Ndio nakwambia ni kashetani. Hakuna mtu anaweza kuwa na bibi mrembo.
Hakuna cha shetani. Sometimes mna
Acha nikwambie, hakuna mtu anaweza kuwa na bibi mrembo, ako na pesa, hard working, huyo. Na alafu cheat. Hiyo ni shetani. Sema tu kweli.
Sasa shida si kucheat, ni ladies mnyamazie. Mimi nipewe viti ya 450. Ai. Mimi hata naanza kukupigia kura 2027. Sasa hivi ningekuwa nimeanza Morara Kebaso for president. Ningechukua saka yangu wote niwaambie twendeni na Morara bwana. Viti ya 450,000.
Ndio sasa Samira akaingililia hapo.
Lakini Aliexpose hadi hizo marecords demu akimwambia.
So sasa hiyo wako pamoja na Samir bado.
Ah, wanaweza rudiana lakini mimi niko na shida.
Kwani waliachana? Mimi niliacha Hey, hey.
Waliachana. Samiri akishasoma katiba, akishasoma news. Samiri ni mwenye akisoma gazeti asubuhi haezi isoma jioni. Anamalizana nayo mchana wengine waisome. Yaani maanisha Samiri akaangi kwa relationship sana ashapata kaniukachi kengine. So mimi sina shida ya Samir na Gilo, mimi niko na shida na Morara because he is a family man. Respect him. Hata kama mlifanya usharati, mlielewana mkapiga chini ya maji, usiharibu ndoa. Tukitoka tu kwa Morara, jana usiku sijalala, nimekuwa kwa Queen Keke na Smile Prince.
Smile Prince.
Na walikuwa pamoja pap, wamependana, tuka support online relationship, wakaproposiana.
Wakaproposiana.
Tukasema hawa wameoana, wakienda mahali wanatembea pamoja. Mimi nawaambianga wasanii tuna struggle na relationship kuliko nyinyi.
Si ndio? Hiyo nayo ni ukweli.
Wewe ukituona hapo online tumeshikana hivi mkono, my friend, si sawa.
Ujui hiyo kamera ikizimwa ni nini ina happen?
Wewe unasema mimi I want to date a celebrity, my friend. Hiyo ndio a celebrity wa date huyo mkulima wako, mko sawa.
Wacha tu kabisa eh.
Ma celebrity tutakuonesha kivumbi.
Vumbi, dust.
Sasa mimi hata sikuwa na shida tena na Queen Keke na Smile Prince, watu ukosana na watu upendana. Shida tena ni prominent leader.
Wacha uko na lawyer.
Ai, wanasiasa wako ndani. Ai, wanasiasa wanatunzwa sana kuliko serikali jamani.
Na
Mnashangaa pesa ya government haifanyi kazi kwa makaunti zenu, kumbe kuna watu wanawekwa vizuri, prominent leaders.
nilisikia ni senator.
Senator, hata mimi nachunguza bado nafanya research nijue ni senator mogani. Runda. Unapelekwa Runda.
We.
Unajua mimi nishaenda Runda kuona beshte yangu Apoko. Ma compound zenye ziko huko.
Apoko Ringtone.
Unajua Runda nyumba ya chini per month ni sijui 300K.
Ile sasa tunaweza sema ni bed sitter ya huko.
Sasa tena prominent person senator.
We.
Sasa Queen Keke alipeanwa na beshte yake. Yeye alipeana. Me I always tell you.
Diamond aliimba sijui marafiki marafiki wabaya.
Marafiki ni wabaya. Huyu dem rafiki ya Queen Keke alipigiwa na politician akamwambia nitafutie kadem tuende naye out. Imagine your friend anakuchukua wewe akupeane kwa politician. That means huyo politician alimlipa wewe upeanwe. Alipeana Queen Keke live.
Hapo ako biashara.
Hiyo ilikuwa biashara Queen na Queen Keke angali na aka ka friend hata jana amekuwa nako live.
Ako business. Ni hiyo ile inaitwa broker.
Sometimes choose your friend wisely, ladies. Choose your friend wisely. Huyo beshte yako alimpigia hesabu na alimpeana na alimpeana kwa politician na politician alimfanyia hiyo kitu. Ukiangalia story alikuwa anazungusha, oh, nikienda kwa nyumba ya politician, sijui akaniambia, oh, toa manguo, enda washroom, sijui nini, nakuitia vijana, nikatoka nje.
Nikatoka nje watano, ehe, story mingi.
Lakini wahenga na wapendwa na wambea tunajua, ulipeana. Tunajua hapo kwa politician huwezi toka jamani.
Na huwezi toka hivyo.
Lakini beshte yake alimpeana.
Na nimemwona jana yeye live jana tu.
Lakini acha hata tuachane na politician. Mimi yenye iliniuma zaidi ni Poze. Wewe unajua juzi Poze amemrudia Mungu. Poze ameokoka akasema sasa anaimba gospel.
Unajua shetani akiamua ni wewe, akuachiliangi. Ameachilia, ilikuwa aliachilia Sunday ama ilikuwa lini hiyo ngoma?
Poze naye huwezi sema ni shetani.
I think it was ilikuwa Sunday.
Poze usiwekelee shetani.
Ilikuwa Sunday.
Ngoma iliachiliwa ya gospel Sunday. Drama imeanza lini? Ilianza Friday. Unaona wiki moja kwa Mungu anakuvuta.
Lakini Hata kama ni wewe. Mi ukati. Mi mwenyewe Poze akisema hi nishajipeleka bwana. Wewe unajua vile Poze kuanga vibe. Mi napendanga Poze. Alafu Poze is talented. Hakuna best artist Kenya kama Poze. Poze mangoma zake ni dope. Poze tunamjuanga. Hata alikuanga anasemanga Poze, unajua alikuanga na kagari ka yellow kama school bus.
Ile
Thika Road, Thika Road. Watu akajuanga Poze.
Mercedes Benz unaita kagari.
Si alikuwa amepaka nini ya yellow, ilikuwa
lakini ni Mercedes Benz ujue.
Hata mimi nishaikaa ndani, nishaipigia picha. E-class ndani ya wanasemanga backbench ndani ya E-class.
Ulikuwa na Poze kwa hiyo gari?
Poze is my friend. Hata niko na personal number yake.
Ulikuwa kwa hiyo gari?
Kama rafiki nilipiga yako picha na yeye hapo.
Mimi acha kunijibu ni nini, nimeuliza ulikuwa kwa gari yes or no?
Sasa mimi si type ya
Sasa sema kama rafiki.
Poze ukulaga rumali. Sasa alikuanga ndani ya Thika Road.
Ushaijua Poze ni petite ladies ndiye anapenda.
Si petite hata wanyash.
Wanyash ni yaka kwa kwanza.
Sasa sikia Poze alikuwa anapenda Thika Road na hiyo gari yake ya yellow. Watu wakaanza kumark. Akaenda akaweka wrap ya black.
Akabadilisha.
Sasa yeye kujua gari ya Poze ni ngumu. Sasa Poze juzi amesema amemrudia Yesu. Tukasema Na akatoa ngoma.
na akatoa ngoma.
Hakuna Poze.
Shetani anasema uendi ndugu yangu uendi mahali.
Poze unaweza tu rudi kanisani lakini hapo kwa usharati ni time, ita take time wewe kuondokea. Poze ni nani akaingia kwa Queen KEKE inbox. Hi.
Nimeona hizo text nilikuwa nacheka.
Vile demu alikuwa na response speed. Mimi hata ningepeana namba before hi.
Eh?
Nione tu Poze na This is my number.
Unasema hi, this is my number.
Naishi mansion.
Unapeana
kuja hii time niko free. Sasa hii niko safe days. Kuja hii time. Yaani Poze alikuwa anasema hi, send your picture, dem tu mbili zinaingia. Your number, apartment, dem akapeana. Hey, kumit. Yaani ilikuwa short. Hey, wasanii wanawakunywa. Alimit.
Hawakumit.
Walimit ndio namba, hatujui conversation yenye alienda WhatsApp, hatujui conversation. Mimi najua Poze.
Sasa ulikuwepo.
Bwana Mkunaji. Lazima alikuna.
Okay. Yeah, alipigiwa simu.
Bwana Mkunaji lazima alikuna.
Alipigiwa simu. Akaongea sijui akaongea na kiburi sijui.
Hakuna, acha ni
udem. Akaona wewe ananiongelesha na madharau juu ni msanii.
Hakuna.
Akakata simu.
Acha nikwambie. Me what I like about Poze, he doesn't give a fuck. Poze ni mtu mwenye apombezangi madem. Na sio madem wengi complain. Ati Poze is very rude. Lakini maybe anakuanga rude after sha pata keki, unakuta unakata keki ndio unakuwa We mtamu kama keki, lakini Poze is my favorite.
keki.
Oh.
Mkunaji limemkuta
Kwani keke? Ah, Poze naye kijipo ya kubali lakini itakuwa pia short term. Hey, nakwambia.
Lakini Smile amekapitia kusema tu.
Smile amekapitia.
Boy Child anapitianga.
Alisema unaosha ati usiaiosha punda itarudi tu kwa matope.
Malcolm, rafiki yako Malcolm alisema hata acha ni quote, alisema chaji usiwahi osha kwela, wacha kwela aparare. Alisema hivyo.
Wacha aparare, tujioshe wenyewe tujiletee.
Juu ukijiosha wewe mwenyewe, bwana uta maintain standards zako juu.
Lakini Smile Prince, pole for what happened, usijali, utapata kengine, lakini hata mnaweza rudiana.
hata Alilala ndani.
Alilala ndani.
Siku kadhaa.
Alilala ndani ya Queen Keke.
Ndani ya cell we na wewe.
Oh, nilikuwa nauliza alilala ndani wapi? Unajua
Kwani ukiambiwa kulala ndani ni nini inakuja kwa akili yako ya kwanza? Si ni kulala cell.
Kuna kulala ndani mahali pengi kwa nyumba.
Ushailala cell?
Ai, wapi? Sijawahi.
Ushaiwekwa pingu?
Eh, nimeshaiweka.
Wewe uliwekwa pingu?
Nikiwa ushago. Mimi nilikuanga bad girl.
Uliwekwa pingu?
Eh.
Nilikuwa serious.
Na nikapigwa zile nyaunyo za zile.
Ulikuwa umefanya nini?
Si sitaisema makosa.
Ulipatikana kwa nini ya busaa, si ndio? Hizo ndizo makosa watu ushikiwa ocha.
Ah, nishaifanya makosa mingi ocha.
Hiyo ni ya busaa hiyo, Yenye unaweza shikwa na polisi wa kupiga hizo maviboko. Lazima ulikuwa kwa nini ya busaa.
Hiyo hiyo ni story of another day, ndakuja kuwaambia.
Na nia tu hakuna ingine.
Yeah, lakini Poze mimi kusema ukweli. Poze akiniambia hai najipeleka. Poze ukuanga mali safi, ni muhandsome, alafu ni Mjaluo.
Mjaluo ama Mluya?
Poze ni Mjaluo, angekuwa wetu my friend, ningekuwa hata niko kwake, ningehamia karibu kwake. Poze ni Mjaka, my best friend, very talented. So Poze isikupe stress. Sisi tunaelewa hali ya wasanii. Mwenye ako na stress, Queen Keke, lakini jamani, ukiwa kwa relationship, let me teach you cheating skills.
Ukiwa kwa relationship, kuna app ya kuhide vitu kama hizo.
Master. Master.
Make sure WhatsApp yako iko na password kama sita.
Funguka client.
Ukienda kama una cheat na nataka kucheat na Pose, make sure kwa Pose umeweka password. Na make sure kama uko na boyfriend unataka kucheat na Pose, make sure after umechat naye you delete immediate. You have the message in the head. Kushikwa ni kujitakia. Me I'm a retired cheater, my friend. I know these things. Hey, una delete.
Na nilisikia machita hawaninini.
Na ukishikwa usishituke, kuwa tu normal. Wakikwambia, "Ai, nimeona message yako ya Pose," unasema, "Ai, Pose, ah, Pose si ni joka." Si tena unashtuka, ah, unajieleza.
Unaanza ukijieleza sana ndio unaharibu kwanza hata.
Kitu ya kwanza ukishikwanga hivi unashtuka na Robert kwa sura unasema, "Ai babe, mimi siwezi cheat.
Chukueni kalamu muandike, wachukue kalamu waandike mahali.
Ai Pose." Lakini chini ya maji roho unashtuka unasema aka kamejua aje jamani. Cheating inataka akili na experience. Kama huwezi cheat wachana nayo.
Sasa sidhani kama kuna mtu hajai cheat.
Ah, cheating ni compulsory. Ni compulsory.
Hiyo nayo.
Mimi nilikuanga cheater kitambo na kuambia sasa enda cheat aje na mtoto. Sasa hii mtu ana text hi anakuambia, "Eh, mimi siwezi kuwa baby mtoto. Nataka nikuwe baby daddy wa mtoto wako na uko na bwana." But cheating hiyo si poa. Kuwa na partner wako mmoja, mwende mpinamane, musukume maisha pamoja na life inaendelea vizuri.
Maisha isonge.
Maisha isonge, lakini cha maana make sure you have money both of you.
Najua hata nani ule Zuena aliimbwa na Diamond. Aamini kuna watu wamebadilika kumuliko.
Zuena kaka.
Amebadilika, aamini kuna watu wamebadilika kumuliko.
Ah, tu. Walai tumebadilika kumuliko.
Hey. Hey. Wewe wewe wewe.
But ni sawa. So guys, sisi hatuna mambo mingi. Nyinyi mtuletee mshene. Mahali kuna mshene ni taga ama umutaga.
Tunafika huko mbio.
Ama utaga ndiye Adasa.
Adasa ndiye anaendeanga.
Anaenda hata ndiye analetea mshene mingi, lakini ukipatana na yeye nyuma ya tent anajifanya ndio spiritual kutuliko, lakini yeye ndio mwenye mshene.
Hizi zote ni
Hata mimi za kina Queen Keke mkitaka kushika mwenye aliniletea Adasa.
kwanza ya Samir ndio nakumbuka vizuri.
Ya Samir ni aliniamsha saa 8 ya usiku na akaniambia join hii live. Siko kwa mood za andi, lakini unaweza join hii live yeye. So tutagi huko kwa mshene, tutawaletea mambo mwecheche.
Yeah.
Msalamie Malcolm, mwambie aniletee karomba ka mtoto kenye kanakuja na jina ya USA ama Trump.
Umemwita aje?
Malcolm.
Malcolm M C N.
Malcolm. Malcolm. Oh. Sawa Malcolm.
Ama Arnold.
Aya, ambia watu see you next time.
So guys, make sure umesubscribe, umelike, umeshare, umecomment. Wale wa kukata nini mchukue mpeleke TikTok, watu wote wakuje huku YouTube. Tufike sasa tuko ngapi?
Tujui to 12. We have two accounts. Moja tunaingia to 20 ni Dem wa Facebook TV.
Ni channel gani?
Tuko 212. 212. 212,000.
Tuko somewhere there too.
Somewhere there.
218.
Kwa Dem wa Facebook TV.
219.
Uko sure?
Aya, iko sawa hiyo.
TV ni 212.
212. 212.
219.
We are doing good. Keep on watching, guys, subscribing. We love you so much. And
Video zitakuwa zina drop Tuesday.
see you next time. Bye bye.